Baada ya kuonesha kiwango kikubwa mchezaji wa Dar es Salaam Young African na kipa nambari 1 Djigui Diarra, Diamond Platnumz alivutiwa sana na uchezaji wake siku hiyo na aliahidi kumpa zawadi ambayo yeye hakuiweka hadharani. Lakini siku ya leo mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz ametoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kipa huyo wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kama motisha, lakini pia ni kutoa pongezi kwa kipa huyo kwa kuonesha kiwango kikubwa kwenye fainali hizo. Kitu ambacho kiliwavutia watu wengi ni baada ya Djigui Diarra kucheza ile penalty ambayo waliipata timu ya USM Alger, na baadaye kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz alimpongeza Djigui Diarra na kusema kwamba baada ya kurudi hapa nchini basi atampatia zawadi yake. Na siku ya leo tumeona uongozi wa club ya Dar es Salaam Young African ulifika nyumbani kwa Nasib Abdul na kumpatia zawadi hiyo ya zaidi ya milioni 10 za Kitanzania. Ni kama shukrani, lakini ni motisha waendelee kupambana. Djigui Diarra ameendelea kuonesha uwezo mkubwa kwenye nafasi yake na hususan hapa nchini ndiye kipa mwenye clean sheet nyingi sana, na kingine ambacho amekiwin ni baada ya kuwa man of the match kwenye mechi hiyo ya fainali za CAF Confederation Cup. Ameweza kupata tuzo ya kuwa man of the match kwenye mchezo huo, lakini pia hata ukiangalia performance yake hapa kwenye ligi yetu ya ndani ya Tanzania bara ameendelea kuwa kipa mwenye ubora zaidi. Nini ambacho unakipenda kutoka kwa Djigui Diarra kwenye nafasi yake akiwa golini? Niandikie hapo kwenye comment, utakuwa umetisha kinoma.